Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema shika vitu viwili katika safari yako ya maisha ili ufanikiwe sana. Mungu akubariki unapoanza kujifunza hapa Nuru ya Maisha. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulishike sana ni hili: ukifanikiwa katika kazi yako au katika utumishi ambao Mungu amekuita, usisahau kumpa Mungu utukufu. Ni jambo muhimu sana la kushika sana. Kila wakati ukumbuke, usije ukasahau. Kile kitabu cha Kumbukumbu 8 mstari wa 12 na 13, Biblia inasema hivi: angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha, unapofanikiwa usije moyo wako ukainuka. Kwa lugha nyingine, mpe Mungu utukufu. Kile kitabu cha Kumbukumbu 8:17 na 18, Biblia inasema hivi: hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu, uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo ni Mungu ndiye anayekupa nguvu za kufanikiwa wewe. Kwa hiyo utakapofanikiwa, basi moyo wako usije ukajisahau, ukafikiri ni nguvu zangu. Usije ukasahau, usije ukasahau, usije ukasahau. Mpe Mungu utukufu katika maisha yako. Ukifanikiwa usijivune, wala usije ukajiona wewe ni bora, bali sema Mungu amenisaidia na Mungu apewe sifa. Umefanikiwa kuimba vizuri na watu wamebarikiwa, mpe Mungu utukufu. Umenunua shamba, umenunua gari, umejenga nyumba, mpe Mungu utukufu. Sema ni Mungu amenisaidia. Umepata nafasi ya kuongoza na watu unaoongoza wamebarikiwa, wanakufurahia, wanakusifu. Wewe usipokee hizo sifa, waambie wamtukuze Mungu. Unapompa Mungu utukufu na heshima katika kila eneo ambalo Mungu amekufanikisha, unaifanya safari ya maisha yako kuwa salama. Unaifanya safari ya maisha yako kuwa katika neema na kibali cha Mungu. Kwa kila utakapokanyaga utafanikiwa, utafanikiwa. Kweli ni jambo la kwanza, usije ukasahau. Shika sana ili jambo. Jambo la pili ambalo unatakiwa ushike sana katika safari yako ya maisha ili uweze kufanikiwa sana ni hivi: mruhusu Mungu akuonyeshe mapungufu yako na akusaidie kuboresha safari ya maisha yako. Mruhusu Mungu akuonyeshe mapungufu yako na akusaidie kuboresha safari ya maisha yako. Katika safari ya maisha yako, jifunze kila siku Kukubali Mungu akuonyeshe mapungufu yako ili upate msaada wa Mungu wa kuvuka katika hayo mapungufu. Inawezekana mapungufu yako ni tabia ulionayo ambayo inakupelekea usikubalike. Inawezekana hiyo tabia uliyokuwa nayo inapelekea kuwaumiza watu. Inawezekana kabisa tabia uliyokuwa nayo inawavunja watu moyo, wanashindwa kuendelea na safari. Wewe unakuwa ni kizuizi. Kwa hiyo Mungu akikusaidia ukayaona mapungufu, ni rahisi sana kwenda mbele za Mungu ili Mungu akufanyie maboresho. Inawezekana mapungufu yako ni kukosa hekima. Wakati wa kukaa kimya, wewe unaongea. Wakati wa kukusanya, wewe unatawanya, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unahitaji hekima. Safari yoyote ya maisha inahitaji hekima ya Mungu. Kwa hiyo usije ukasahau katika maisha yako kuomba Mungu akuonyeshe mapungufu yako. Zaburi ya 139 ule mstari wa kwanza na sita, Biblia inasema hivi: E Bwana, umenichunguza na kunijua. Huyu ni Daudi anazungumza. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki kuyafikia. Huyo ni Daudi. Daudi ni mmoja wa watumishi ambao walijiachia sana mikononi mwa Mungu na walimruhusu sana Mungu. Alimruhusu Mungu amchunguze wapi amepungua. Kiu ya Daudi ilikuwa ni kumpendeza Mungu. Hakuna mtu aliye mkamilifu, sote tunakamilishwa na Mungu. Kwa hiyo unapompa Mungu nafasi, safari yako inakuwa nyepesi sana. Kwa hiyo vitu viwili vishike sana, na utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.